Waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania wameandika kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kupiga marufuku kuhusiana na mtu yoyote yule kutumia au kuvaa sash ama ile kitu inakuwa kama mkanda hapa. Unafahamu kwenye gauni lile ambalo Miss Tanzania anavaa akiwa ameshinda taji, kuna mkanda fulani unapita hapa umeandikwa Miss Tanzania. So ile inaitwa sash. So wanasema ni marufuku kwa mtu yoyote yule kutumia sash ama kuvaa sash yenye jina hili la Miss Tanzania bila ridhaa yao ama kibali maalum kutoka kwao. Sasa wameandika hii kwenye peji yao ya Instagram kwamba Miss Tanzania ni shindano la urembo na brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na kupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndio maana hata mashindano mengine ya urembo yanapopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Hashtag urembo ni heshima. So wameiweka hii kupitia peji yao ya Instagram. Kwa nini waandaji wa mashindano haya wanaandika hivi? Wanafanya hivi kwa sababu ni jana tu, kwa maana ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, ZUCHU ameachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Napambana, wimbo ambao ameelezea vitu vingi sana akiilenga jamii kwa kuyagusa makundi mbalimbali, au sio? Sasa kwenye cover ya wimbo huu kama unavyoona hapa, ametumia picha tofauti tofauti, yani ni yeye ZUCHU, lakini hapa akiwa ameonekana amevaa mavazi tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza amevaa kama air hostess, wale wahudumu wa ndege. Sehemu ya pili amevaa kama mpishi, kwa picha namba 2. Picha namba 3 amevaa kama muhitimu wa chuo. Na picha namba 4 ambayo ndo kubwa sasa imekaa kama mbele hivi, inamuonyesha akiwa amevaa vazi la Miss Tanzania, gauni lakini ile crown pale pamoja na sash ama huo mkanda ambao unapita hapo begani kushuka tumboni mpaka kiunoni ukiwa na bendera ya Tanzania, lakini pia umeandikwa Miss Tanzania. Lakini pia hapa ukienda kwenye hizi picha za kulia utaona amevaa kama mwajiriwa, sehemu nyingine amevaa kama mwalimu na sehemu nyingine amevaa kama fundi garage, au sio? Sasa hapa ndipo ambapo Miss Tanzania wameingia na kuamua kutoa hilo tamko lao baada tu ya ZUCHU kutumia hii sash yenye jina Miss Tanzania bila kuwa na ridhaa yoyote, kwa sababu tayari wanasema hili linamilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa BASATA. Kwa hiyo ni marufuku kwa mtu yoyote yule kutumia bila ridhaa yao, kwa sababu inakuwa ni kama wanasema kwamba umeiba brand yao. Hii ni brand ambayo anaivaa mrembo wa taifa Miss Tanzania. Kwa hiyo hairuhusiwi pengine kwa mtu yoyote yule kuivaa bila utaratibu maalum. Na ndio maana wameamua kuandika kwenye peji yao ya Instagram wakieleza kwamba hiyo ni kosa kisheria. So sijui kama pengine wamemtafuta ZUCHU mwenyewe kuona namna gani labda wanaweza wakayamaliza haya, lakini so far kwa hiki ambacho amekiandika, though hawajasema kama kuna hatua zozote zile wanazichukua, lakini inaonekana hawajapendezwa na hiki ambacho ZUCHU amekifanya, kuvaa vazi la mrembo Miss Tanzania. Lakini kikubwa ambacho kinalengwa hapa ni hii sash ama huo mkanda ambao nakueleza unapita kutoka begani kushuka tumboni ukiwa umeandikwa Miss Tanzania, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.